G. Okay, nice. Yo, we back yo, kama ambavyo tulikwambia ni utaratibu wetu wa kila siku Jumapili saa 2 mpaka saa 4. BNG, Mr. Kiru, Benediction Ngelangela tupo hapa. Show inafahamika kama kuita Shangweka na tuko good good dial. Utaratibu wetu ni ule ule tu, ni kwamba tunazungumza na baadhi ya watu kutoka Domtown ambao tayari wana mamlaka, wamepewa vipawa na Mwenyezi Mungu na wanavitumia vya kutosha zaidi. So leo pia kama ilivyo ada, wiki iliyopita tulibarikiwa kuwepo kuwa na baadhi ya raia ambao wanafanya mziki wa gospel, lakini pia kwa wiki hii tena ni kwamba mambo ni yale yale, si ndio maana yake? So tutazungumza nao kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho ametuletea, lakini pia mimi ukinitazama au ukiniuliza kwamba sasa hivi moja kati ya tasnia ambayo inakuwa kwa kasi katika upande wa gospel ni katika upande wa mziki wa gospel. Yaani gospel inakuwa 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 na kila siku watu wanakuja na vitu vipya, ila wapi sehemu gani ya kuonyesha ni kupitia ili hapa sehemu moja tu hapa, soma hapo juu pembeni hapo utakuta neno limeandikwa Dodoma TV. Tuko Facebook pia andika Dodoma TV, Instagram pia Dodoma_TV. Mambo yanakuwa fresh na kila kitu kinakuwa mzuka sana. Joman, hai, Ngelangela niko Facebook Benedict Ngelangela, Instagram pia Benedict_Ngelangela, na hivi ndivyo sisi ambavyo huwa tunaenda. Niko na kakimbilia wapi? Yeah. Ila anaitwa DJ Toninho, na baadaye tukuwepo tena katika session nyingine ambayo ni session ya pili, si ndio? Na tuko na ugeni hapa kama ambavyo unatazama kwenye skrini yako hapo, wamejaa tele, wamependeza. Nikifanya gurugusa gurugusa 1 2 3, huyu hapa anaweza kaa ni kiongozi, au si? Ehe, au unasemaje?
Uko sahihi.
Niko sahihi au si?
Uko sahihi kabisa, hujakosea.
Wewe ndio kiongozi.
Ya. Mimi ndo kiongozi.
Kiongozi, jina lako nani kiongozi?
Kwa jina naitwa Lule Po, ni kiongozi wa Sala.
Aha, kwa mwimbaji hapa ni mmoja anaitwa Sara, ila nyie ni kwamba mnasapoti kipaji cha nani?
Ya. Ni mmoja Sala, Sarah Dominick.
Hebu mjipigie makofi, mjipigie makofi.
Yes, ndo timu yake sasa.
Amina. Bwana anatenda na miujiza akawashusha na nyie kuhakikisha mnasapoti kipaji chake ili pia na yeye aweze kwenda juu kabisa.
Bwana anatenda. Kabisa. Na anasema wazi, anasema watakwendaje wasipopelekwa? Maana yake sisi tupo kwa ajili ya kumpeleka.
Ehe. Hivi kuna watu wengine ambao wamezaliwa kwa ajili ya kusaidia watu na kusogeza watu tu.
Ya, yani kuna mwingine yuko kwa ajili ya hiyo. Kwa mfano, nisipomsaidia mimi, maana yake hata hapa asingefika.
Ndio maana.
Ila mimi kuimba sijui, yeye anaweza kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo mimi Mungu kanipa sehemu hiyo kwamba nimsaidie yeye kufikia kwenye hizi media, kufanya hivi zote ziko chini, mimi ndio mhusika mkuu.
Yeah. Kwa connection zote umezifanya wewe. Amina. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba hii roho iendelee na asikate tamaa hata siku moja.
Amen. Amen.
Kwa ndio umesema anaitwa nani?
Amen. Po.
Pokea baraka. Nyie ndio watu ambao tunawahitaji hapa kwenye hii dunia.
Amen, amen, amen. Amina, amina. Ehe.
Mpo wachache. Yaani kuna mtu mwingine anaweza kaona wivu tu kwamba huyu akienda.
Wanaweza wakawa wachache lakini wakawafikia watu wengi zaidi. Unajua Mungu hana, kuna mahali, kuna mmoja alisema nimebaki peke yangu, manabii wote wameuawa.
Ndio ndio.
Akasema nimesaza manabii wengi kuliko. Kwa hiyo unaweza ukawa mmoja lakini ukatumiwa na watu wengi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu hana upungufu.
Yeah.
Yeah.
Ana utaratibu wa kusema asante.
Mungu yupi?
Ndugu Sara,
Sara. Kusema asante lazima, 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 lazima kabisa, lazima ushukuru.
Anashukuru. Yeah.
Ana nyimbo kabisa anasema nashukuru.
Yeah.
Yeah.
Kwako wewe.
Kwa kwangu mimi sana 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 na nizamu kubwa sana na mimi sana sana sana.
Sana sana. Kwako.
Kabisa.
Wewe ni ba mdogo, babu, nani, rafiki. Hapo sasa tuanze. Kila mtu ana hamu ya kusikia hapo.
Mungu, mimi sasa kwanza nikupe picha kidogo mpaka tunafahamiana na Sara.
Yeah, huh? Yeah. Amina, amina.
Sio rafiki, sio babu, sio nani, sisi ni viungo katika Kristo. Yaani kuna wengine nilikuwa nao sehemu ya media fulani, nikakutana na Sara.
Okay, ndio.
Kwa nikaona kwamba anafanya vizuri zaidi, lakini kuna vitu hajabahatika kuvijua.
Kuvipata.
Nikajua kabisa kwamba hii ni nafasi yangu sasa kusababisha afike kwenye sehemu fulani. Kwa mpaka amefika hapa, maana yake ni ile neema ambayo Mungu aliiachia tukutane.
Amina.
Baadaye nimfikishe mazingira haya.
Yeah. Kwa kifupi, Neema ni mwimbaji hatari.
Na mwingine yuko vizuri na ana video nzuri zaidi, yani ziko vizuri kabisa, ni mwimbaji mzuri kabisa.
Amina. Okay.
Yeah.
Na mlikutana naye wapi?
Tulikutana naye studio.
Studio.
Tulienda sisi kuimba kwa ajili ya kwaya, halafu naye nikakutana naye.
Hapo hapo.
Nilipoangalia video zake nikaona zina ubora mkubwa sana, nikamuuliza kwenye media gani labda umefanya na vitu kama hivyo, nikaona bado hamna sehemu ambayo anaelewa yani kwenye masuala ya media. Nikasema okay, nakushika mkono basi hapo hapo, nipeleke wapi na niende wapi.
Yaani ni kazaliwa mwimbaji, kajifunga pale pale, hajui nikiimba nikirekodi napeleka wapi.
Sasa na mimi kuimba sijui, ila kupeleka wapi najua.
Ndio shughuli zako, mguu kwa mguu, maneno kwa maneno.
Ndo yani kabisa kabisa.
Amina, amina, amina. Bwana, shout out kwa wale ambao nitazama, na tuko na mwimbaji anaitwa Sarah, yeye bado hajazungumza, yaani kama tutaweza kufahamu pia na kazi yake. Big up pia kwa anaitwa Miss familia ya Benedict, au sio? Yeah, familia ya Bwana Tony unaitazama sasa hivi hapa. Shout out kwake, anaitwa Carlos, King Carlos. Yo, nimemwona pia pale yuko na dada yake wanajiachia wenyewe, wanacheza mapanga sha sha Karen, au sio? Haya, wala sawa, ni weekend hajapikwa makande ndio maana sijaji. Yeah. Kwa hiyo tupo na Sarah. Hebu mpatie Sarah kidogo tumsikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa na test mitambo ya sauti yako, nimeona kabisa imekuja na imeniingia yani kwenye moyo na damu imesema nipo na kweli na mwimbaji. Haleluya.
Amina, amina.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sarah nani jina?
Sarah Dominick.
Sarah Dominick. Au sio? Wewe ni mkazi kabisa wa Dodoma.
Yes.
Mzaliwa kabisa wa Dodoma.
Mzawa kabisa. Yes.
Umeweza kuimba lini?
Oh. Yaani nilivyokuwa najitambua tu nikaanza kuimba mpaka leo.
Kindergarten, kanisani?
Kanisani.
Kanisani ndio umeanzia.
Ndiyo, nilianzia kwaya.
Kwaya gani hiyo wapi?
Nilianza kuimba Nala huko.
Ndo nyumbani.
Ndiyo, ndo nyumbani.
Okay. Nani?
Jamaika pale ukiuliza Sarah Dominick ni yupo, anakuonyesha ni mimi hapo.
Au si?
Yes.
God ni maarufu huko. Na maarufu wa kuimba tu au na jambo lingine unalifanya?
Kuimba tu.
Kuimba.
Ndiyo.
Makanisa ya kule wanakujua. Kanisa gani unasali?
Anglikana.
Anglikana. Kwa huko wanajua balaa lako.
Ndiyo. Bara langu analijua.
Au kwenye Mungu hatuwezi kusema kwamba balaa lako.
Ni balaa kwa Yesu pia.
Kwa Yesu ilipo moto unauwasha.
Inawezekana, ndio. Moto.
Wewe dogomia hatari. Sarah Dominick tuko naye hapo kwamba utazama ambao unapatikana Nala na unatazama Dodoma TV kwa muda huu hapa Star Times channel namba 113, bila shaka utakuwa unamfahamu vyema. Kwa mpaka sasa hivi una ngoma ngapi? Nimetumia neno ngoma, basi una nyimbo ngapi?
Oh, kwanza urekebisha hapo. Nala ndo nilikozaliwa, lakini kwa sasa naishi Mkungu.
Sasa hizi uko Nkungu.
Ndio.
Jirani watoni.
Jirani kabisa.
Upo mjini yani.
Niko mjini.
Yeah.
Ndio.
No, kuna swali nimenongonezwa hapa. Unajua mwanamke kutoka alikozaliwa kwenda sehemu nyingine kuna mawili. Kaamua kwenda kujitafutia maisha aendelee, lakini au kuna kijeba kimoja ambacho kijanja kiliwazidi wengine wote kikakung'amua pale kikakuleta mikononi mwake.
Oh. Kuna kijeba fulani hivi kalinichukua kule kikanileta huko.
Umeolewa.
Ndio.
Fanya hivi mikono yako.
Ho.
Aye, Bwana we, yuko sawa, ana pete.
Ho.
Nimeiona pale, au si? Kwa hiyo sio tu pete, ni pete ya kumaliza kila kitu. Haleluya. Anajua kwamba unaimba vizuri na anakusupport.
Anajua.
Amina.
Ndio.
Kodi mke wa mtu.
Ndio.
Amina, amina. Kwa kumbe watu wasiogope kwamba wameolewa wakashindwa kumwabudu Mungu kwa njia ya kuimbaji, wakihisi kama ndoa zao zinaweza zikateteleka. Kumbe wewe unaweza ukaimba lakini bado na ndoa yako ikawa imara.
Ndio.
Amina. Safi sana.
Amina.
Wakazi wa Nkungu, tunawaletea mtu wenu huyu hapa jirani yenu, pwa, anaitwa Sarah Dominick na anaimba mziki wa gospel. Mziki gani umechagua wewe? Kuna zile ambazo Rose Muhando anaimba za kuchezeka, kuna ngoma za kuabudu, kuna ngoma gani? Yaani ngoma gani wewe umezichagua kuzima?
Oh, mimi naimba mchanganyiko.
Yaani liwalo na liwe.
Na liwe.
Moto.
Yes. Moto.
Ehe, na una ngoma ngapi sasa hivi?
Hazihesabiki.
Hazihesabiki.
10 zinafika, zinapita.
10 zinafika. Kwa unaweza kaamua ukawa na albamu yako.
Sio ninaweza, ninayo tayari.
Niko nyuma ya muda hapa kidogo, si? Leo napigwa za uso. Hatari. Kumbe una albamu yako ambayo tayari umeitengeneza. Ndio hii ambayo unaifanyia promotion au ni sasa hivi una promote wimbo wako mmoja tu?
Hapa bado na promote nyimbo moja. Kwa sababu mwezi wa 8 Mungu akinipa kibali nitazindua kwanza, afu nitaleta album kama album.
Album kama album.
Ndio.
Mungu akinipa kibali. Kuna kijana pale unamwona yule jamaa alivyonyoa pale? Haelewi hichi kibali kinatokaje, naenda kukichukulia wapi, kukipokelea wapi. Hebu waelekeze raia wanaokutazama namna gani ambavyo kibali kinaweza kikatokea.
Yaani kibali kama kibali kinakujaje?
Cha Mungu wewe.
Cha Mungu.
Ukikaa karibu na Mungu, kibali utakiona, anakuonyesha
Anakuonyesha kwamba sasa hivi ni muda wako wa kuolewa, ukaolewa.
ni wakati wako kwa sasa.
Sasa hivi upo Dodoma TV, nikakupa kibali.
Kibali, bila kibali nisingefika hapo.
Haleluya.
Amen.
Amina. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo tupo hapa. Napenda vile ambavyo anajua kujieleza. Mzee una msanii mzuri. Anajua kujieleza, anajua kujibu, anajua kuchangamka, si ndio manake? Unashinda mpaka wasanii wa Bongo Flava. Kwa unasikilizaga Bongo Flava?
Nilikuwa nasikiliza.
Ulikuwa unasikiliza. Lakini baada ya kuokoka, kumjua Mungu, ukasema taki Bongo Flava.
Baada ya kuokoka na kumjua Mungu kindakindaki, nikasema inatosha.
Haya, ukasema basi.
Basi Zuchu simjui, siwajui.
Zuchu umjui, Rubu umjui, nani wajui. Ila Rose, yani ukiwa unapita kwenye labda kwenye nini nini ndio unasikia.
Nawajua, nawasikiaga tu lakini siwajui.
Kwa hiyo ni kibali pia Mwenyezi Mungu akasema usiwajue hao. Sema usiwajue. Kuna namna hivi hadi kuna amina. Wanaimpaga nini? Hey, kwa tupo hapa. Kwa ubarikiwe sana. Sana sana.
Amina.
Kwa nani msanii gani ambao unampenda yani anakuvutia, anakupa raha?
Amina. Oh, wananivutia wengi, wengi sana walionitangulia. Lakini sana sana aliyosababisha mpaka mimi nipende gospel sana mamangu Rose Muhando.
Rose Muhando.
Ndio.
Rose Muhando unajua sisi wadogo anaimba yani, anakomesha yani. Ni bebe, ni huyo ni Rose Muhando, si ndio?
Huyo huyo, ndo huyo huyo.
Kwa ile akakuvutia.
Huyo huyo.
Unaweza kucheza kama yeye. Yeye hata ukimwambia aruke sarakasi anaruka.
Yule ni kidogo.
Ah?
Sio mchezo hapa hapa tusha.
Hebu nishushe pumzi kwa kusema amina.
Na
Amina. Oh, ni kwamba liwalo
naliwe.
unaimba na kucheza.
Unaona mwili ni mdogo mdogo hivi.
Unaona mdogo mdogo afu
Naweza nikaruka nikagongeza kule juu.
kweli? Hujawahi kuumia? Anakufundishaga nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Ameshusha kibali.
Kibali.
Leo ni usiku wa kibali. Kwa hiyo kama hujapata kibali hauwezi kufanikiwa, si ndio?
Amen.
Lazima kibali kiwepo kwanza.
Kibali. Ombea sana Mungu akupe kibali.
Hii, Bwana Yesu asifiwe. Nipo, mimi nimepewa, ndio maana nazungumza naye hapa. Hawezi wewe hujapewa kibali cameraman, ndio maana huwezi kuongea naye. Hai. Sasa chata anataka mimi nitulie, yani nitulie, yani nitulie. Sawa. Kwa hiyo leo umetuletea wimbo wako
Ni kweli.
au na una wimbo unahitaji?
Ni kweli.
Unaitwa Ni Kweli.
Ndio.
Nikajua nimesema leo umetuletea wimbo wako, nikajua ukasema ni kweli, kama ndio ni kweli nimeleta. Kumbe ndio jina la wimbo.
Ni jina la wimbo.
Ni jina la wimbo unaitwa Ni Kweli.
Ni kweli.
Video yake imekamilika.
Unaona? Au unataka kupiga huyu ndio Rose Muhando au nani? Nataka najua nataka kupiga yule ambaye amekuinspire wewe, si kuwa hapa ambapo upo. Na sisi tunamshukuru Rose Muhando kwa sababu amefungua njia za mabinti kina mama wengi sana kuamini wanaweza kumwimbia Mungu, si ndio maana yake?
Ndio.
Na wewe pia ni mmoja wapo.
Ndio.
Okay? Ni kweli ina video?
Amen. Una video na unapatikana YouTube pia.
Una video?
Yes.
Yes. Sasa sikiliza, njoo hapa. Njoo. Wewe angalia ile kule. Ile kule. Alafu nataka tupigie mavoko makavu makavu. Au unasemaje? Voko kavu kavu, wimbo wowote. Inawezekana ni wako, inawezekana si wako, ila ni kwamba si nataka kukusikia Sarah Dominick akiimba. Unaweza kuniambia tu kwamba hata kama kuna step yoyote ya kucheza hapa tukaanza tu kuimba wote.
Oh.
Kuna mtu wewe unaimba naye kati ya hao waliokuja?
Ndio, ndio.
Yupi? Huyu hapa. Shika mic.
Ndio.
Karibu sana.
Nitaenda kuimba wimbo wangu. Amina. Bwana nashukuru kwa fadhili zako, hapa nimefika si kwa nguvu zangu, Yesu nashukuru kwa fadhili zako, hapa nimefika si kwa nguvu zangu, ni wewe Bwana umenilinda, ni wewe Bwana umenitunza. Asante Bwana, asante.
Hii ndio jina lake inaitwaje sasa?
Hii inaitwa Nashukuru.
Nashukuru.
Ndio.
Kazi. Okay. Haya, kakae.
Asante.
Bana, ni freestyle ya kwake, anaitwa Sarah Dominick. Tupo naye hapa leo, ametuletea wimbo wake mpya kabisa ambao unaitwa Ni Kweli. Na hao ni baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Mpatie hapo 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 dada. Habari?
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Wewe ni rafiki, dada, nani wa Sarah?
Mimi ni rafiki,
Sogeza maiki.
ni dada pia.
Rafiki na ni dada pia.
Yeah.
Okay. Wewe unashirikiana naye kwenye kuimba ama ni au anakuita tu ufanye usaidizi?
Mimi mara nyingi sana nakuwa ni mshauri wa karibu, hasa kwa kipindi ambacho alipitia. Kipindi kizito ambacho watu aliona kama hakuna mtu ambaye atamfariji mtu ambaye alikuwa amekata tamaa. Akawa hajui kwamba Mungu anaweza akamuinua mtu wa karibu yake, akamwekea mtu karibu ili amuinue upya. Akawa anakuja, lakini mimi moyoni nikawa naambiwa na Roho Mtakatifu kwamba uwe karibu na yule. Mimi nikawa naogopa. Yaani kwa kipindi cha mwanzo nikawa naogopa, lakini ilifika hatua Mungu akazungumza na yeye aje kwangu. Alivyokuja nikasema wewe ni mtu sahihi mbele za Mungu. Simama, fanya kitu cha kimungu. Simama, Mungu anakupenda. Usimwangalie mtu, mwangalie Mungu.
Amina.
Yeah.
Okay. Kwa ulipata kibali.
Ndiyo, nilipata kibali na kutoka mbinguni. Yeah.
Amina. Oh, kibali we. Oh, kibali. Oh, kibali we.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu
Amina, amina. Wanadamu akabaki wanashangaa. Hey!
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana.
Nani wako?
Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu, ipo siku watabaki
Hey!
Yeah.
wanaulizana.
Hey!
Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana.
Una kitu. Wanabaki wanaulizana. Hichi ndicho ambacho tunafundishwa hapa leo, kwamba watu wanaweza kukataa kwenye maisha yako ya kawaida, lakini kuna namna Mungu, wewe unaweza ukanungunika kwamba kwa nini watu wanakukataa, kumbe Mungu yeye ndo amewatoa wale watu kwenye maisha yako ili wewe uendelee na ukutane na watu sahihi kabisa kwenye maisha yako.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ukiona kuna muda fulani kwamba kuna watu wanakukataa, simama, usilie, omba, piga goti kwa Mungu, alafu simama, songa mbele.
Ndio.
Muda mwingine watu wanakuja na kuondoka, lakini kuna watu ambao wametengenezwa kwa ajili ya Mungu, na ndio kama hivi watu wanasaidiana kwenye mambo yao. Kwa hiyo usiogope hata siku moja kuona kwamba kuna 1 2 3 na changamoto. Changamoto tumeumbiwa binadamu, na muda mwingine mitihani tu, na tunaishinda hivyo hivyo, au sio?
Yes. Ni kweli.
Tangu utoto nimesikia sifa za jina la Yesu, ametukuka Bwana.
Oh yeah. Kwa hiyo ndo unaitwa nani?
Mimi naitwa Christina Jackson.
Christina Jackson.
Ndio, mimi ni mwimbaji, lakini sasa kwa mdogo wangu Sarah nikasimama kama dada, nikasimama kama rafiki, na sikutaka nimweke mbali.
Yeah.
Mara nyingi nikawa namfuatilia, yani ile kumfanya mtu asijisikie vibaya.
Yeah.
Yani mpaka mimi mwenyewe nikawa nahisi asije akajisikia vibaya ninavyomsogelea karibu. Kumbe ni moyo wangu unanisukuma, Mungu ananisukuma niwe naye karibu.
kwa sababu Mungu ameweka kitu kizuri ndani yake.
Kula upako, kula upako, kula upako.
Hata
Mwenyezi Mungu endelea kumbariki, kumuongeza kwa kila ambacho anakifanya, asichoke, aendelee kuwashika na wengine, au si? Kwa huku na huku upepo umetuzunguka, si ndio?
Amen.
Hey!
Amen.
Sema.
Umetuzunguka siku zote.
Leo tunapata sema, hey, hey. Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Hey. Sema, sema, sema kama mawimbi, hey.
Upendo wa Yesu wanizunguka.
Hey, kama
Kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
upepo wa sema. Amena. Tupo na binti hapa mdogo mdogo. Salama, jitambulishe tu. Habari?
Nzuri.
Salama. Mbona kama unataka kukataa maiki na unaongea vizuri hivyo?
Salama.
Eh?
Hamna.
Uko sawa?
Niko sawa.
Wewe unaenda, umeokoka, si ndio? Sawa. Unaitwa na nani?
Naitwa Lucy Dominic, ni mdogo wa Sara. Ndio.
Ah, Sarah Dominick, Lucy Dominic. Umeokoka, unampenda Yesu.
Ndio.
Dada yako kipaji chake unakionaje?
Yuko vizuri na namsupport pia.
Kwao yeye ndo anaimba peke yake?
Nahisi.
Ah, wewe kabisa hutaki kuimba.
Nitaimba lakini naona
Bado unafanya mazoezi.
bado.
Au sio? Haina noma. Jamani Lucy, wakina Lucy wanakuwa na aibu kidogo. Twende.
Utanitambuaje kama nimeokoka?
Hey hey.
Utanitambuaje kama namheshimu Mungu?
Ah, unapoa. Kwa wimbo producer alitengeneza ni nani anaita?
Kwenye video au audio zote.
Zote tu.
Video katengeneza Zacharia Mabwai, ndio
Ambaye ni nani?
ambayo ZX.
Ya Zeski. Kwa hiyo kumbe umeona kabisa hili jina lake hili ni la kidunia. Ukaamua kututajia jina la Zeski, jina lake halisi. Kumbe anaitwa nani? Mimi kwa sijui bwana. Anaitwa Zeksi.
ZX ndio.
Ah. Ndio, alafu audio.
Audio katengeneza ambayo ni mdogo wake na ZX pia.
Yeah.
Napatikana pale Mwangaza pale.
Anaitwa nani? Unamkumbuka jina bosi hapo?
Yona Mabwai.
Ah, Yona. Ah, si.
Ndio.
Okay. Ji.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
Hapo Sara. Amina.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Ndio, ndio. Tunaleta upako, tunaleta upako.
Amenipa uzima, amenipa watoto.
Amen. Simama, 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 tunaenda kuibariki ni kweli, au si?
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Hey, niache.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
Hey.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amina. Sema, sema.
Amenitoa chini, chini, ameniweka juu.
Hey. Sema.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
Hey.
Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amejibu maombi.
Amenitoa kwenye shida, akabariki biashara.
Hey, hey. Leo tunapeleka baraka nyumbani kwako, tunapeleka, yani tunakata ile roho ya kushindwa, au sio? Ndicho ambacho ndugu zetu hapa wamekuja kutufundisha leo, kwamba unaweza ukaamua na kitu chako na mwisho wa siku ukawa wewe. Sasa basi, itambulishe we video yako, tukaitazame video yako, tupate upako kupitia kile ambacho umekiimba.
Amen.
Haleluya.
Nataka kutambulisha nyimbo yangu ni kweli.
Ndio.
Yes.
Dendende dendende, umeimba wewe.
Nimeimba mimi, nimemshirikisha na Uncle Steve.
Hujamshi. Nikataka niseme kwamba hivi wewe ni mchoyo kiasi hicho, kumbe kuna mtu umemshirikisha.
Ndio.
Haya, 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 haya. Okay, sawa. Kwa hiyo ndio iko tayari. Ladies and gentlemen, unataka kusema jambo?
Nilikuwa nataka niseme jambo moja.
Ndio.
Yaani video ambayo tunaenda kuiachia ni video ambayo tumeifanya katika viwango vizuri sana.
Amen.
Tunaona wenzetu wa upande wa pili wanatoa video ambazo zina ubora mkubwa sana, lakini ukiangalia kwenye Injili watu unakuta wako location sehemu moja mpaka nyimbo inaisha, zinakuwa kwenye kiwango cha chini sana.
Kweli. Yeah.
Lakini sisi tumeona tufanye video yenye viwango kidogo vya hali ya juu ili kusudi Mungu tumtukuze katika mazingira yaliyokuwa sahihi zaidi na ya gharama zaidi.
Kabisa. Amen.
Kwa hiyo tunatamani sana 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 kwamba tufanye vizuri sana kwa sisi wa upande wa Injili kuzidi upande wa pili, maana upande wa pili kidogo wao wameenda mbali zaidi, wanafanya video zao zenye ubora mkubwa sana. Kwaona waambia na wengine basi kwenye upande wa Injili waende viwango vya kiinjili vya juu zaidi, maana wao ndo wanamgusa Mungu zaidi.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo tunatamani sana kufanya vitu vya design hiyo.
Done so much for me, I cannot tell it all.
Tarudi na hiyo session, tulia. Hapo Selaga anasema nini? Ladies and gentlemen, tukaitazame video hii hapa kwa mara ya kwanza kupitia Shangweka, na hivi ndivyo sisi watu tunafanya kila siku. Naitwa Benedict, naitwa DJ Tony TX. Ni muda wao wa kuweza kucheka na sisi kwa muda huu hapa. Yeah.
Najua umeumizwa, umelizwa, huu ni wako ukweli. Mapito ya maisha, masumbufu, hayo yote ukweli. Lakini katika yote Bwana Yesu ni mkombozi wa kweli, atakusaidia, atakutia nguvu, atakushindia yote, maana yeye ndiye ukweli, mkombozi wa maisha. Bwana Yesu yeye ndiye ukweli.
Msaada wangu wa karibu ni Bwana Yesu, atanisaidia, atanitia nguvu. Bwana Yesu atanisaidia, atanitia nguvu. Ni Bwana Yesu, yeah. Mkombozi wangu, mlinzi wangu ni Bwana Yesu, atanisaidia, atanitia nguvu, atanipigania. Mkombozi wangu, mlinzi wangu, mshindi wangu, ni nguvu yangu, msaada wangu ni Bwana Yesu. Yeye ndiye ukweli. Bwana Yesu, msaada wangu, majibu ya maswali yangu,
Siogopi mapito, siogopi mateso, Bwana sina mashaka naye. Siogopi mapito, siogopi mateso, Bwana sina mashaka na yeye.
atanisaidia, atanitia nguvu, hata hili litapita, wala sina mashaka na yeye. Bwana Yesu, msaada wangu, mkombozi wangu, mlinzi wangu, jemedari wangu, ushindi wangu. Bwana Yesu, msaada wangu wa karibu. Bwana Yesu, sitara yangu, ulinzi wangu, msaada
Hey. Yeah. Kumekucha. Yeah, video inaitwa, wimbo unaitwa Ni Kweli, na video yake umetoka kuitazama. Location hapa hapa Dodoma Airport wametengenezea ngoma lao. Noma sana, liko too fresh, liko tayari. Nimependa rangi, nimependa kila nilichokiona, nimependa uchangamfu pia. Kila mmoja aliyeshiriki na kuonekana kwenye video ana tabasamu la uhakika. Watu mliotoa wapi?
Hao watu bwana wametoka Dar es Salaam.
Okay. Yeah. Hey, kwa hakuna madansa Dodoma.
Ni wapo, lakini kuna sababu iliyosababisha kwamba wale waje Dodoma, watoke Dar es Salaam waje Dodoma.
Yeah. Airport vipi, mliomba au mlilipia?
Mungu huwa anakutanisha watu sahihi.
Yeah.
Kama alivyotukutanisha mpaka tukafika hapa, kuona kule kuna mtu ambaye anahusiana na sala aliyesababisha mpaka tukafika pale airport.
Okay.
Lakini kwenda pale ni unalipia tu.
Yeah, yani sio sehemu rahisi rahisi ya kuingia ingia yani.
Sio sehemu rahisi rahisi, lakini kama ukiwa una mazingira, Mungu akikutanisha na mtu aliyoko pale kidogo, tutumie kibali, maana sasa hizi naona hiyo ndio imekuwa na ndo nembo sasa, kibali.
Yeah. Ah, kibali. Kibali.
Kwa hiyo ukipata kibali cha kukutana na wamule mle kidogo favor inakuwepo. Ila ukikosa kibali maana yake hutakutana na mtu aliyoko humo humo, kwa hiyo utalipa gharama nyingi zaidi.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Yeah. Sarah Dominick ndio mmiliki wapo wimbo. Bila shaka hebu mpatie kidogo, waambie kitu mashabiki ambao ndo kwa mara ya kwanza nakutazama hapa.
Oh, mashabiki zangu waendelee kunifuatilia na kuja na nyimbo nyingi mbalimbali. Kwa hiyo Mungu keshanipa kibali.
Yeah.
Kwa hiyo waendelee kunifuatilia kwenye mitandao za kijamii, YouTube, kuandika Sarah Dominick watanipata. Yaani mitandao za kijamii jumla zote watanipata kwa Sarah Dominick kote.
Amen. Instagram kwa tunatumia mwenyewe. Yes. Kuna baadhi ya watu, ili itakuwa ni swali langu la mwisho kwako, kuna watu wetu kutazama ni unapendeza, mrembo, mdada ambao unajipenda, ila kuna baadhi ya watu kwa sababu tu labda wanamwimbia Mungu au wapo tu kanisani, basi wanahisi kwamba kujiremba, kuonekana vizuri kama vile ni kwamba unatenda dhambi.
Ndio.
Hebu ambia.
Hapana, sio dhambi. Natakiwa ujipende.
Yeah.
Kwa Yesu wanasema kwa Yesu kuna lipa.
Yeah, okay.
Na chinji inabaki.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kumtumikia Mungu ukiwa ovyo ovyo mchafu. Mungu hapendi uchafu.
Yeah.
Kwa hiyo natakiwa ujipende, yani ujipende mwenyewe ndio utampenda Mungu.
Amina.
Ndio.
Jamani, kwa hiyo afu hata Mungu hapendi watu wake watie huruma.
Alafu kingine sasa.
Sogeza mic kidogo.
Kingine sasa, watu huaga hawajui kitu kimoja. Unajua Mungu anapenda mazingira mazuri. Hata katika ibada, tazama hekaluni pa Mungu, madhabahuni unakuta ni pazuri. Kwa hiyo unavyokuwa msafi, na maana ni utukufu kwa Mungu. Yaani unakuwa msafi, unakuwa yani unamtukuza Mungu, yani kwa mavazi yako tu, yani unamtukuza Mungu.
Yeah.
Kwa Mungu anaweza akafanya jambo katika mazingira mazuri na masafi.
Yeah.
Ndio.
Haya bana jamani, mambo ndio hayo, na hivyo ndivyo sisi tunakwenda na hivyo ndivyo sisi tunasonga. Jamani, mimi niseme asanteni sana nyinyi kwa kuweza kufika hapa. Bila shaka YouTube watu wanaweza kaenda kuiangalia mara nyingi zaidi au wimbo wenu, au sio?
Ndio. Ndio.
Na najua itakuwa ni siku njema sana kwako leo, na ni siku ya kipekee, si ndio maana yake?
Ndio. Yes. Ndio.
Sisi tunafungua na kuonyesha raia kile ambacho uko nacho, mengineyo ni wewe, au sio?
Ndio.
Naamini ukija tena kwenye kazi nyingine kutuletea hapa itakuwa ni ya moto zaidi ya taya hii hapa, au sio?
Ndio. Kabisa, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo jitahidi kutafuta producer wengine kupata ladha tofauti tofauti, inaweza ikapendeza sana.
Ndio. Amina.
Au sio? Jamani, karibuni sana.
Amina.
Ndugu meneja. Bana, sema jambo.
Mi jambo langu moja ambalo nilikuwa nataka niseme, kwanza tumefly, tumefika kwenye media kubwa sana hii hapa Dodoma.
Yeah.
Tunapenda muendelee kutusupport na tukibisha hodi tena kwenu mtukaribishe.
Yeah. Amina.
Tunapokea ushauri wenu kama huo ambao umesema kwamba tukija basi tufanye video nzuri zaidi na tuende kwenye studio zingine tupate test nyingine tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hicho kitu tumependa na tumekipokea. Lakini kingine tunawajulisha sasa wananzengo huko ambao wako majumbani wanatusikia na wanatufuatilia kwamba mwezi wa 8 tunatarajia kuachia video Ya album nzima sasa zitakuwa ni video nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwezi wa 8 tuna hilo tukio la uzinduzi wa album.
Yeah.
Kwa hiyo tunawaomba tena na nyinyi sasa tutawaalika, tunaomba mpokee na mfike.
Okay. Mimi nipo mapema tu.
Mfike mwezi wa 8. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kabisa.
Yani tena viti vya mbele. Yeah, yeah.
Na tutakuja tena hapa na tutakuja tena.
Yeah. Amina. Hai, ladies and gentlemen, anaitwa Sarah Dominick na timu yake ndio amefika hapa kwa ajili ya kuletea ngoma zake. Bila shaka utakuwa umebarikiwa. Naendelea nenda kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale kila siku andika Dodoma TV, Dodoma_TV. Alafu kwenye posti yoyote ile utakayoiweka andika naomba nichezewe wimbo wa Sarah Dominick ni kweli. Naomba nichezee, yani hizo vurugu zisababisha pia wimbo wa Sarah Dominick kuendelea kusikika na kuchezwa zaidi kupitia Dodoma TV. Yeah. Okay. Na video nyingine tena? Kwa video nyingine? Video nyingine. Basi hiyo ni kwamba wakati wanatoka ndio tulikuwa tunaicheza, si ndio maana yake? Ah, yeah, uncle, naambiwa kuna video nyingine ambayo ni ya inaitwaje? Inaitwa Nashukuru. Ah, ndio ile ambayo umetuimbia. Yeah. Jamani tumefurahi kuwa na nyie, tumecheka, tumeimba.
Asante, asante, asante sana.
Sasa hizi zinazofuata ni ngumu kupaa. Tuende tukatazame video wakati wanaingia pia washikaji wengine pia kutambulisha ngoma yao na video yao mpya kwa mara nyingine tena kupitia Shangweka. Yeah, ankale.
Bwana, nashukuru kwa fadhili zako, hapa nimefika si kwa nguvu zangu. Yesu, nashukuru kwa fadhili zako, hapa nimefika si kwa nguvu zangu. Ni wewe Bwana umenilinda, ni wewe Bwana umenitunza. Asante Bwana, asante.
Asante Yesu, asante Bwana, asante. Hapa nimefika Bwana, si kwangu. Yesu nashukuru kwa fadhili. Hapa nimefika Bwana, si kwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Asante Bwana, asante. Hapa nimefika Bwana, si kwangu. Yesu nashukuru kwa hapa nimefika Bwana, si kwangu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Asante Bwana Yesu, asante,
Wema na fadhili zako zanifuata, furaha yako Bwana wangu, hiyo ni nguvu zangu. Umwema Bwana, umwema Yesu, umwema Bwana, umwema Yesu. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Yesu, nakutukuza. Asante Yesu, umenitendea. Asante Bwana, umenishindia. Asante Yesu, asante.
asante Bwana Yesu, wewe ni mwema. Fadhili